Tukiendelea ni kwa mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi amekutana na chama cha wanawake wa magavana nchini kwa lengo la kukuza miradi inayogusia walio kwenye mazingira hatari katika kaunti zote 47. Akizungumza wakati wa mkutano huu, Mchungaji Dorcas alisimulia kadhia ya safari yake ya kumtetea mtoto wa kiume, wajane, yatima na watu wenye mahitaji maalum katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tangu serikali ya Kenya Kwanza kushika hatamu ya uongozi. Mwenyekiti wa chama hicho Alamitu Jatani alisema mkutano huo ni uzinduzi unaotoa fursa ya ufahamu kuhusu umuhimu wa vituo vya marekebisho ya mienendo ya tabia miongoni mwa watu katika jamii. Chama hicho kilimpongeza Mchungaji Dorcas kwa mwelekeo aliochukua katika juhudi za kuwatetea vijana pamoja na kupiga jeki miradi hiyo.
The nation also is able to listen. And we believe that with the county first ladies and going out there and being able to speak to the others, we can be able now to roll out a program that will help our young men and the men who are there to just tell them that we care, and also to sensitize about this drug and alcohol abuse.
Has been an eye-opener for all of us, and we have realized what she has been doing. We also learned from her the small issues that we also have as challenges within our counties. She also encounters them, and the way she has been able to navigate it. We shall support the program in our respective counties to walk the talk we have started today.